Kama kawaida tunaendelea na pilika pilika za hapa na pale kwenye maonyesho ya Sabasaba, na sasa tumetua hapa kwa baba yetu, atatuambia anaitwa nani na kampuni yake inahusiana na vitu gani, atatueleza kwa vizuri kabisa na leo na amini kwamba utaelewa hii kampuni yake inahusiana na vitu gani. Sasa hizi baba, unaitwa nani?
Asante. Mimi naitwa Dahal.
Unaitwa Dahal.
Dahal.
Okay, baba, kampuni yako inajihusisha na vitu gani?
Mimi na shule ambayo nafundisha ujasiriamali, kwa mfano kuchomea, plumbing, umeme, kutengeneza madirisha aluminium, na tuko Mwenge Rufungira, karibuni sana. Ada yetu ni nafuu, ni 300,000 kwa miezi mitatu. Naam. Na ukitoka pale unakuwa umeshaelewa jinsi ya kufanya hivyo vitu.
Okay, kama ulivyomsikia baba hapa amesema yeye anajihusisha na utengenezaji, lakini pia anafundisha kwa ada nafuu kabisa ya 300,000 kwa miezi mitatu. Unasubiri nini wewe unayetutazama sasa Ebenezer TV? Fanya ufike, upate maarifa mazuri kabisa. Naamini kabisa ukiingia katika hayo mafundisho hautatoka kama ulivyo. Vifaa kama unavyoviona hapo, kamera inapita inaonyesha vifaa vilivyopo hapo na namna labda anavyofundisha. Ukija hapo sasa kwenye kituo atakufundisha namna gani hivyo vitu vinatengenezwa, namna vinavyopachikwa pachikwa hivi na hivi vile na vile. Kama unavyoona mitambo ndio hiyo hapo hapo. Okay, cha kumalizia.
Karibuni sana. Ukimleta mwanafunzi pale baada ya miezi mitatu anakuwa yeye anaingia anajitafutia mwenyewe maisha yake, au kitegemezi kwa mtu tena.
Sawa sawa. Na uzuri wa hivi vitu unakuwa umejiajiri mwenyewe, husubiriwi kuajiriwa. Vitu kama hivi ndio vizuri. Watu wengi kama tunavyoona vijana sasa hivi maisha yanakuwa magumu, tunatafuta ajira, ajira hazipatikani. Fanya ufike hapa ufundishwe ili ujiajiri mwenyewe na wewe uweze kuajiri wengine. Asante sana baba.
Karibu sana, karibu sana.